Mwezi Agosti ni mwezi ambao artists kutokea hapa Tanzania, Bongo na Noma ise kwenye music industry ya Bongo Flava wameachia madude makali na tayari yameshaonesha kabisa mapokezi kwa watu ni makubwa sana. Sasa hapa nina listi ya artists ambao wameachia madude makali mwezi Agosti. Tukianza na rapper Joh Makini kutokea Weusi Kampuni, ni moja kati ya artist ambaye ameweza kushambulia vizuri mwezi Agosti kwa kutoa pini linaitwa Mchele, humo ndani amempa shavu Young Lunya. Ili single iliachiwa Agosti 2 mwaka wa 2019, na audio ya hili single Paul Mega pamoja na Dunga ndo aliweza kuhusu, and video Hanscana ndo aliweza kuhusu. Mchele kutokea kwa Joh Makini pamoja na Young Lunya imeweza kutoka Agosti 2. Msanii mwingine ni Rosa Ree ameweza kuachia single linaitwa Nguvu za Kiume. Hili ni pini ambayo limeweza kuachiwa Agosti 4 mwaka huu 2019. Moja kati ya artist ambaye anafanya vizuri for now, moja kati ya female artist kutoka hapa nchini Tanzania ambaye nguvu yake ya kimuziki inazidi kuwa juu kila kukicha. Nguvu za Kiume liliachiwa Agosti 4, audio Ibla Jaco ndo aliweza kuhusu, and video alohusu ni director Traveler kupitia Kwetu Studio. Bonge moja la pini kutokea kwa Rosa Ree limeweza kuhusu mwezi Agosti. Darassa mwezi Agosti pia ameweza kutufurahisha mashabiki wa mziki mzuri kwa kutuletea kazi inaitwa Shika. Humo ndani amempa shavu Maua Sama. Hili single Darassa ameliachia Agosti 22 na audio Aba Process as usual ameweza kuhusu, and video ameweza kuhusu Hanscana. Hili ni bonge moja la pini, bonge moja la kolabo kati ya Darassa featuring Maua Sama. Limeweza kuhusu pia mwezi Agosti. Agosti 23 mwaka wa 2019, Ommy Dimpoz kutokea Rockstar naye pia ni moja ya artist ambaye ameweza kushambulia vizuri mwezi Agosti kwa kutuletea bidhaa inaitwa Hello. Humo ndani amempa shavu Mwana FA. Hatukuwahi kutegemea kama Ommy Dimpoz kuna siku anaweza kutuhakikishia kwamba ana chemistry kati yake yeye na Mwana FA. Hili ameweza kudhihirisha kupitia hili single la Hello ambalo limeweza kutoka Agosti 23, and audio Abidadi ameweza kuhusu, na waliohusu kushoot video ni About the Realm. So something so creamy, something so marvelous. Mwezi Agosti upande wa Madee Ali ni moja kati ya mwezi ambao umekuwa ni mzuri sana kwake kwa sababu huyu ni mwamba ambaye alikaa nje ya game kwa kipindi kirefu sana. Now time mwezi Agosti ameweza kutuletea bidhaa inaitwa Wachonge, na upande wa audio ambaye amehusu ni Daxucha kutokea MJ Records, na video ameshoot Alfani Armando. Bonge moja la pini kutokea kwa Madee Ali, Manzese Music Baby Double MB. Tarehe ambayo imeongoza kwa wasanii wengi kuweza kutoa ngoma kwa pamoja ni tarehe 28 mwezi Agosti. Hii ni tarehe ambayo wasanii wengi wameweza kutoa ngoma kwa pamoja. Tukianza na Maua Sama Agosti 28, Maua Sama alituletea bidhaa ambayo inaitwa Niteke, single ambalo limekuja baada ya Yokote. Yokote ilitoka mwaka jana, but aliweza kukaa kwa kipindi kirefu sana bila kuachia pini. So now time ametuletea Niteke. Upande wa audio ameweza kuhusu Kimambo, na upande wa video director Hanscana pia ameweza kuhusu. Ni bonge moja la pini, na kukaa kimya kwa mwanadada Maua Sama, nadhani alikuwa anajipanga sana kuweza kuhakikisha anaendelea kuitengeneza rekodi, yani baada ya Yokote uwe ni mfululizo tu wa hit kutokea kwake. Now time it's another jam kutokea kwa Maua Sama, Niteke. Ruby pamoja na Kusah pia Agosti 28 wameweza kutuletea bidhaa inayoitwa Nadondosha. Hili ni moja kati ya pini kutokea kwa wapenzi. Tushaizoea, imeshafanyika kwa Vanessa Mdee pamoja na Jux ambao walishirikiana kwenye kazi mbili, Sumaku pamoja na Juo. Sasa now time pia Ruby pamoja na Kusah wameweza kutengeneza rekodi kwenye muziki wao baada ya kutoa ngoma ambayo inaitwa Nadondosha. Agosti 28, msanii mwingine ambaye aliweza kutoa ngoma ni Harmonize kupitia single lake la Inabana. Humo ndani alimpa shavu Eddy Kenzo kutokea 256 nchini Uganda. Hii ni moja kati ya ngoma ambayo ilikuwa na tension kubwa, ukizingatia Harmonize ni moja kati ya artist ambaye for now anazungumziwa sana, so kuachia hii ngoma pia iliweza kuifanya kuwa na mapokezi kwa uharaka sana kwa mashabiki wa mziki mzuri. Audio ya Inabana aliweza kuifanya mwamba kutokea pale pale kwenye studio za Harmonize Bonga, na upande wa video Hanscana One More Time aliweza kuhusu. Single jingine ambayo limeweza kutoka Agosti 28 ni single kutokea kwa Mbosso featuring Ricardo Banks. Single linaitwa Shilingi.
Audio imeweza kufanywa na Aba Process akisaidiwa na Liza Classic. Video bado haijatoka and we are waiting for this. Agasti 30, msanii Rich Mavoko pia aliweza kuhusu kupitia mwezi Agasti kwa kutushushia pini linaitwa Babylon. Hili single audio ambayo amehusu ni Abidadi. As usual, tunaifahamu chemistry kati ya Rich Mavoko pamoja na Abidadi, and then upande wa video ambaye amehusu ni director Jose. Single jingine ambalo lime close this chapter pande table ni collabo kati ya Billnass featuring Nandy. Single linaitwa Bugana. Hii ni moja kati ya pini ambayo imekuwa na mapokezi makubwa sana kwa mashabiki wa mziki mzuri, na hii ni kutokana kuwa watu hawakuwahi kutegemea kama Nandy pamoja na Billnass ingefikia hatua akaingia studio and then akaleta kitu. So ni moja kati ya single ambayo imeweza kuhusu kwa mwezi Agasti. Sasa Kokoema na SNS unaweza kushusha kitu for now kuanzia mwezi Agasti 1 mpaka Agasti 31, ngoma zote ambazo zimetoka katika kipindi hiko. Ni ngoma ipi ambayo kwako imeweza kukukuna? Yani umetokea kuielewa mbaya mbovu, yani umeielewa mbaya mbovu, umeielewa sana. Shusha komenti yako nao. Hii hapa ni Simulizi na Sauti and I'm Jacob Medek Zedek, Jacob Jan Man with the magic voice. End of the story.